Wengine.
Tulinitomba na unataka una deny, lazima uagree tulitombana.
Mimi sijawahi kukufanyia anything, hata siwezi taja hiyo jina kwa sababu siwezi taja hiyo jina kwa sababu mimi nimelelewa in a respectful family.
3 days venye ulisema.
Siwezi taja hizo mavitu nataja.
Respectful family na hata na ule tafadhali ningechukua namba ya huyo mkale mwenye alikuwa MP.
Sijawahi kukufanyia kitu, hatujaifanya kitu na wewe, tujawahi fanya kitu na wewe,
Wenye ulimwambia mimi ni girlfriend yako.
tujaifanya kitu na wewe Alego, wacha kuniharibia jina.
Unaona hii nini? Munaona hapa pali GSU iko hapo, GSU hapo kwa hiyo roundabout ile njia ya kwenda Utawala, si kuna ka club hapa kando. Hiyo club ndiyo alinipelekanga kwenda kuninunulia soup baada ya kumwambia nimechoka na KFC zako. Akanipeleka hapo akakutana na nani na wakale wenzako, akaanza kuongelesha, akaanza kujifanya kujiwekesha hizo ma DCI ama radio representer. Ulienda town hata hakuna karawana kujua. Hadi anakuambia park vizuri. I don't know you, park vizuri. You are not known. Please stop pretending that you are somebody you are not. You are not a DCI.
Haijalishi if I'm known or not.
You are
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ogamba otya? Ngoja. Ogamba otya Boscan?
Ndi bulungi mwana, oli otya?
Mwana gwe bakazi bano. Ono yali ono ate ono yali ono. Ono n'ateeka ddagala.
Anti lugambo lundeetye lwa Alego Babe lwe lundeese.
Naye omanyi nga amazima Alego talimba, yali ono mukazi.
Kituufu, Alego Babe talimba, katuwulire lugambo.
Ate ono mukazi ali kwegaana ne bamuteekamu njaga awo wansi.
Kankwate kagundi chai yendeese.
Kale.
Kale.
Naye nsanyuse okulaba bannange.
Kale, thank you.
Haya, you're welcome. Aya, Alego tuendelee. Juu nimeona hii kesi nataka.
Kinembe Flap amesema anataka kuongea na umwambie aseme ukweli.
Haya.
Kinembe Flap anaongea.
Alego, wacha kuniita hizo majina unaniita.
Wacha ni
Mimi
Basi wewe ni baby ele.
mute.
am a respectful person. Mimi am not a wahala person. Sawa. I'm not a wahala person. And I'm here only to ask you, Alego, mi sitaki maneno mingi. Hizo vitu unasema umeniharibia jina. You recorded ukaniambia utaniharibia jina and you have done it, which is okay. Ni sawa. Alego, tunaulizana nini mimi na wewe? Unanidai kitu yeyote?
Wewe ndio ulisema unanidai pesa. Na alafu nilikuwa nimenyamaza nikanyamaza.
Aya, hiyo pesa. Umenijibu. Aya, relax.
Ulinipigia simu kwa
Relax sasa.
Alego mpe chance aongee,
nini ukiwa Kisumu?
Umenijibu.
akuulize swali akujibu, alafu utamuuliza ehe.
Ya, mimi sitaki maneno mingi. Hizo vitu umeniharibia jina umesema ni sawa, nakubali kila kitu umesema ni sawa eh. Sitaki maneno mingi. Nasikia? Sitaki maneno mingi na mimi sikosanangi na watu. So mimi nikuulize, kutoka November unaniharibia jina venye ulipromise.
Usipige simu yangu.
You said I have a reputation.
Juzi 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 naongelea story ya juzi yenye ulipiga simu ukiwa
Ngoja. You said mimi sijui kubishana haki. Haki sijui. Abeg.
Aha, juzi.
Mambo ya pesa, mambo ya
alipiga simu like 2 months ago, bado ananitaka.
Alego Babe, please pea DCIO naye nafasi aongee please. Please, cause na yeye hatujampea nafasi Gigi mam. Hatujapea pia DCIO nafasi please.
Aya, mwache ongea ya Visa hiyo ongea, Visa hiyo ongea.
Okay. Mimi Alego anasema nilimkosanisha na babe wake. Alego ameshinda kuniongelelea kutoka Novemba mpaka saa hii. Mimi sijai mfungulia live yote TikTok. I swear to God, Gigi. Anakuja anadanganya watu that ni mimi niletanga issue hapa TikTok. It is not true and I swear to God and my son. Yeye alinipata kwa Lady J, nimechill na Lady J.
Wacha nilete watu.
Alego.
Alinipata kwa Lady J after amenianika kwa live ya Chris, alinianika mara kama tatu nikinyamaza and I have the recordings. Akinitusi, akinitusi, akinitusi. All because I asked her for my money. Na nilimuuliza tu pesa, Alego utanitumia nini pesa? Akaniambia fanya venye unataka. I have the recordings here. After amesema fanya venye unataka, akafuatiliza na recordings, recordings, recordings. Akiniambia nini? You have a reputation, tufanye nini to protect. You have a name to protect. I have nothing to lose. I'm going to disgrace you.
I'm going to this. Tulikosania pesa na Alego. Hakuna kitu kingine tulikosania. Hiyo ni ukweli ama uongo, Alego? Si tulikosania pesa?
Sina pesa yako, ulisema niweke gari fuel unipeleke Machakos.
Ah, ngoja.
Na tena sikiza, sikiza,
Kabla.
Ongoja
sikiza, hiyo ilikuwa
Ehe.
DCIO, ongoja kwanza DCIO.
2,000, nikakutumia 800, nikakutumia 1200, kabaki 800, na si ukasema umelipwa kwa
Mpe time. Alego, mpe time.
Sasa DCIO ndiye anaongea akiuliza Lego maswali.
TikTok.
Si DCIO angeongea ndio nini? Uwezi sasa unajua.
Nimemjibu
Haya, mute Alego Bea. Hadi DCIO endelea.
So mimi nilikosania pesa na Alego. Hiyo tu ndio tulikosanianga pesa.
800.
Alinikopa pesa 2000 aende afanyie mtoto graduation. Tulikuwa friends vizuri sana. Unaona?
Hatukukuwa friends.
Aya.
We were fuck, I just fucked you because ulitaka kutoka.
Ah, guys.
I was not your friend. I'm not your friend. I'll never be your friend. Ulisema nikutombe na nilikudinya. Hiyo ndio ilikuwa kesi yangu na wewe. Kudinyana. Hakuna urafiki, kudinyana, kutombana kwa kitanda. Mimi na wewe sio marafiki.
Tulifanya hizo wapi na wewe, Alego?
Kwa kitanda yangu, kwa nyumba yangu. Kwa kitanda yangu, kwa nyumba yangu.
Tini wewe ndio ulikuwa unaniitanga Alego, unajaribu kujiforce kwangu juu ulikuwa mlevi first day, nikakataa.
Oh my God.
Nikakwambia sifanyangi vitu kama hizo.
Na mama,
Nilikwambia sifanyangi vitu kama hizo.
uliambia girlfriend yangu we dated 3 days.
Hadi ukaniambia,
Leo una deny. Si ulisema tu no, you said we did.
hadi ukaniambia nikuje nikupike.
No, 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 no. Nani Gigidola, huyu mama alisema we dated 3 days.
Aki guys, mi sijui kubishana guys.
3 days.
Mi sijui kubishana Alego.
Huyo 3 days ulikuwa na
Wacha kudanganya Alego. Mimi uliniita nikupik tao.
au kulala kwangu? Ulilala kwangu siku ngapi?
Uliniita nikupik tao. Nilala siku moja na ilikuwa usiku na after usijui ulikataa nitoke juu ilikuwa usiku.
Oh, Jesus. Hey! Mama yawe Jesus. Oh, siku moja. Siku moja.
Na hakuna kitu tulifanya na wewe Alego.
Ulilala. Ulisema tulidate 3 days.
Wacha kuniharibia jina. Wacha kuniharibia jina Alego.
Aliambia girlfriend yangu tulilala siku 3 na yeye.
Tulikosania pesa na wewe. Tulikosania pesa na nilikuja nikachangiwa, nilichangiwa pesa hapa TikTok na nikakuachia pesa.
Ulisema no, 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 no. Guys, guys, guys.
So nini unashinda ukiniharibia jina? Ni nini unashinda ukiniharibia jina?
Nani? Gigidola. Gigidola.
Yes. Yes.
Huyu mama alilala kwangu siku ngapi? 3 days. 3 whole days. Na ulisema, no, ulisema hadi ukaambia girlfriend yangu.
Alego, wacha uongo. Sawa? Umesema uko na CCTV, onyesha nililala 3 days.
Ay, my dear good Lord.
Sawa?
Na nilikudate siku ngapi kwani?
Ah, guys, wacha play. Nataka play hizo video za CCTV hapa nikiwa hapa saa hii.
No, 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 no. No, no, no. Ulisema ulilala kwangu 3 days.
No, just play. Play them. Play them.
Yaani nitajuaje uko na kinembe flap na uniniki? We baby elephant, nitajuaje uko na kinembe flap?
Hapana Alego, toa evidence nikiwa hapa. Mimi sishuki, play them saa hii. Na utaplay kwa koti pia.
Hey.
Cause case iko police station.
Yaani ulilamba mpaka kuma yangu yenye inanyesha na bado una deny.
Cheza hapa. Mimi na mute.
Una deny mpaka kulamba kuma yangu na ilikuwa inanyesha.
Just play the evidence. Play the videos that I was with you 3 days.
Go to the police station.
Play them.
Go there. I'm waiting for you.
Gigi, wacha play.
I'm not playing anything.
Kila mtu ako hapa.
I will play them in the police.
Na bloggers, I want you to record everything, bloggers.
I will play them in the police station.
Play everything, Alego.
Ni watanizimia simu.
No, play them here.
Sasa unataka ni my God, my God, no.
Play them here for evidence. Play. Play the videos.
Unataka waone kinembe yako?
Fanya hivyo, mi sina shida.
Watanifungia live juu ni nude. Ni nudity.
Play them.
Sikiza, umesema umenipeleka kwa polisi, fanya hivi.
Play them.
Unajua kotini tutakuja na hizo zote.
Umeshinda ukiniharibia jina kutoka November.
Gigi, nipatie moderator kidogo.
Unaniuliza nini?
Karibu bado.
Unaniuliza nini? Ha?
Wewe ulinilamba nikiwa nanyesha na ulinilamba siku 3. Full stop. Period.
Okay, Bosca nimekuita.
Hakuna kuongezea.
Mimi kwanza mimi sio lesbian Alego.
Ulinitomba 3 days.
Achana na mimi kabisa.
Hey, Jesus. Those people who are down there, those people who are down there.
Wacha kuniwekelea vitu zako. Cheza audios.
DCI, umesema? Hey,
Nataka ucheze videos kila mtu aone.
we, mumesikia huyu mama amedeny Yesu lesbian?
Cheza videos kila mtu aone. I have friends wenye wako hivyo and I always go to their lives.
Hey,
Naendanga lives zao because they are my friends.
Cheza hiyo Alego, Alego wanakudanganya ucheze ushikwe.
I'm not like that. Nikitembea na marafiki zangu wako hivyo, haimaanishi niko hivyo.
hey. Ah,
Cheza video.
Alego wanakudanganya ucheze ushikwe Alego.
sitacheza, alisema bado nangojeanga polisi na hizo vitu zake. Si alisema atanishika last year, namngojea. Amesema yeye sio lesbian, lakini ni ule nyanya mwenye unakulanga pesa yake, sio nyanya, sio lesbian.
Sawa, to meet police station. We are going to end this at the police station. Sawa. We are going to end this at the police station.
Ule bafana bafana ulienda kutomba sio lesbian.
Nyanya mgani Alego Bena we?
Utawaleta wote na hizo evidence.
Nani? Gigidola, Gigidola.
Utaleta evidence.
Fanya hivi, Si
Yeah.
Fanya hivi, leta evidence zote.
anataka tuseme kama mimi ni mwongo.
Ehe.
Unanielewa?
Leta evidence zote.
Nitakuletea ule msichana mwenye alifunga kwa sel wakati alienda kulamba kuma ya huyo mama, akaenda akafunga bwana nini bibi ya huyo mama kwa sel. Yeye analambana kwa wenyewe, alafu akaenda kufungana kwa sel. Nitakuletea huyo, nitakuletea wakili anaitwa Nati Queen.
Kazi yangu ni DCIO na kufaitia watu wafanye justice.
Mwenye alisema ako na pesa yake amemtoa airport.
I am a DCIO na nafaitia watu wapate.
Nitakuletea Bafana Bafana mwenye alisema hapa.
Unaweza muita akuje, unaweza muita akuje.
Mimi siwezi kukudanganya Gigi, sitakudanganya hadi nitakutumia mpaka screenshot venye tuna chat nao. Unaona huyu mwanamke anajifanya older than thou. You are a hypocrite and a half. You are a hypocrite.
DCIO, unajua kuhusu huyo msichana? DCIO, hebu ongea mama.
Mimi hapa sina aibu ya kuficha na hakuna kitu muficha.
Sawa, Gigi Dola mwambie mute.
Ulinilamba kuma 3 days na uliambia girlfriend yangu ulinilamba kuma 3 days.
Haya. Ngoja.
Why are you denying today?
Haya, Lego mute kidogo. Haya, DCIO ongea tusikie. DCIO, unajua huyo msichana mwenye ulimfunga?
Huyu msichana mwenye anasema Gigi Dola, you know what I do. I am a DCIO na nasaidia watu kupata justice. Mtu akiniletea kesi nitamsaidia. Huyu dem alinipigia simu, it was an emergency call around 5 a.m. in the morning. Akaniambia DCIO, I'm in danger. Nikamwambia what is happening? Akaniambia mtu wangu, my girlfriend amekuja anataka kunidunga na kisu, na nilirecord, I have the recording of that day kwa simu yangu, record conversation. Unaona direct conversation, direct calls, hata calls zangu na Lego zote niko nazo. Aya, huwa ina record direct. Una venye nimeweka direct calls huwa ina record automatic. Umeelewa? So this lady called me at around 5 a.m. ako in danger that anaenda kudungwa kisu. Na mimi nikakimbia the nearest police station pale nini, sijui ni Kayole, sijui ni wapi, hata siku anajua huko ni wapi. So mimi nikapiga simu huko police station nikamwambia kuna mtu ako in danger, ako place fulani fulani, alinipatia location. So OCS wa hiyo police station Kayole, I think ni Kayole police station, eh? OCS wa hiyo police station akaniuliza shida ni gani, nikampatia namba ya huyo dem. Huyo dem akaripoti kila kitu, akaelezea everything. So OCS akaniambia we fanya hivi because you are the first person alikucontact, we kuja tuende tukupatia askari muende na wao mumrescue huyo dem. That is what I did. Mimi nikaenda hadi Kayole police station.
Guys, meanwhile mnanifollow mkishare the live. Ehe.
Haya, hiyo amesema. Muulize kwa ile nyumba yenye alinipeleka akasema mimi nilienda kwake kwa ile B&B mwenye ule mama wa USA mwenye alitoka USA akanipeleka kwa hiyo B&B. Nilimbeg kuanzia saa 3 nirudishe kwangu, nirudishe kwangu. Ndio the next day ananiambia fanya hivi, tutaenda ball, nilipe fuel ya kwenda kwao. Huyo mama si alisema ako na 60,000 yake. Unaenda wapi?
Amemurithi.
Unaenda?
Toroka.
Guys, munifollow.
Where are you going?
Guys, naomba munifollow.
Where are you heading?
Tap tap munifollow. Tap tap guys mkinifollow. Tap tap. Karina, I see you. Lady J yako hapa. Lady J is here. Lady J. Lady J.
Mbona waende? Nilikuwa kwa kesi ya pili, niko na ya tatu na nne, mbona unaenda?
Ulikuwa kwa ya pili.
Naangalia DCI, DCI. Unaona we venye I am a DCI na hata hakuna polisi
Kumeendaje amefika?
Nauliza Alego,
anakujua Kenya.
Alikuwa chakula.
ni ukweli ulikuwa umekuja kumuulizia nini? Ulikuwa umesema unaripotiwa ati uko na shida,
Unaangalia juu
Alisema ananiripoti juu nataka Roach kuanzia last year huyu mama ameshinda akiniripoti kwa polisi.
ati unataka kuliwa.
Nimempatia details zangu, majina zangu, kila kitu, najua jirani ana nini. Akuja nishike twende kwa kesi ya kulambana kinembe.
bado
Amesema alilala kwangu mara moja na alisema kwa live alilala 3 days.
Nikuulize, ni ukweli ati ulimtafuta in a way ati ulikuwa in danger?
Mimi nilimtafutia wapi? Sio mimi anaongelea. Hiyo ni kesi ya pili ako nayo, alipeleka demu Lang'ata Women na mtoi wa mwezi moja ndiye alambange huyu demu mwenye amebaki kwa nyumba. Ni kinembe rapist.
Sasa yeye anataka kukupeleka kwa nini mbele kwa nini?
Juu ya kinembe, juu nimemwambia ni baby elephant, which is fat by the way. Mimi hata akinipeleka kwa polisi nataka bangi yangu yenye nilimpulizia kwa kuma yake nilikuwa shilingi 2,500. Hiyo pesa yangu bado inaniuma.
Sasa utaendaje kwa polisi uambie unataka bangi yako? Si utashikwa?
Ni kesi hiyo, ni kesi, watanisikiza.
Oh.
Hiyo ni dawa natumianga. Mbona unaenda wewe?
Huh?
Mbona unaenda? Mbona unaenda? Usiende.
Ni kweli alikulamba kama unanyesha?
Wewe uko na kesi. Alinilamba kana nanyesha by the way.
Jesus.
Hata siku enjoy.
Guy.
That is disgusting.
Hey.
That is so disgusting to even say.
Alikataa. Ninamwambia nyanyesha, alikataa na akalala huko kwangu. Roch, siku ngapi? 3. Mi sijui kudanganya Roch. Alilala siku 3. Usiku ya kwanza alikula egusi supu yangu anilipe. Ya asubuhi naye akala jirani, naomba uandike hii vizuri. Alego anaomba kurudishiwa mayai zake, sausage zake, vitu zangu zenye alikula, maji yangu na kila kitu yenye alioga na kila kitu. Venye anasema nataka nirudishie vitu zangu. Juu kwangu hata si lodging. Kwangu si lodging.
Noma.
Na mi najua mi ni chizi fresh. Ndio kwa maana sitaki mtu mwenye anani ignite. Unawezaje kuja kusema hapa wewe mwenyewe ulifanya tukosane na dem yangu, uliambia dem yangu ulilala na mimi 3 days, uliishi kwangu 3 days. Wewe mwenyewe ndio ulisema. Sasa hii una deny hapa ati oh kwangu hata huku kuja. Na ulikuja.
Sasa unamlipisha mpaka food.
Nitamlipisha.
Sasa nikuulize Alego. Sasa ni nini mnadaiana na huyu dem nye itafanya mwache kwa dress na TikTok?
Mimi huyu dem alikuja akanisingazi, alidanganya tena juzi akinipigia simu. Ye mwenyewe alinipigia simu juzi juzi akipiga simu.
Gigi mpandishe. Mpandishe Gigi.
Ameona Lady Jacqueline ndio kwa maana na hakuna kitu nini itaendelea hata uone Lady Jacqueline hapa au nini up. Umeona Lady Jacqueline juu umeenda kutafuta support. Umeenda kutafuta support, uta regret na hiyo support yako. Uta regret sana na hiyo support yako.
Gigi supandishe Lady Jacqueline.
Lady Jacqueline ako hapa mama.
Lady Jacqueline ako juu.
Lady Jacqueline ako hapa.
Nilikuwa mtu hapa hapa juu.
Nani DCIO?
Lady Jacqueline ako juu.
DCIO.
Unashinda ukianguka kwa nini?
Hebu nipatie powers ya kupandisha Gigi.
Unaenda kutafuta support ya nini? Nataka ukubali ulilala kwangu 3
Hakuna.
Huyu Gigi hata ako mambo zake masimu huko.
days na hii kesi iishe because ulilala 3 days, ni ulinitomba siku 3, mimi nilikulamba siku moja.
Hata yuko huko.
Na mi sidhani kama Lady Jacqueline ataingililia hii mambo.
Unakuja hapa aje?
Sidhani kama ataingililia.
Yeah, wachani niongee dakika
Gigi.
Yeah.
moja. Asante, asante Fifi. So guys, mimi siko hapa kwa kesi.
Yeah, okay.
Akaunti yangu imeenda, nataka tu followers tashukuru.
Gigi unasikia?
Nitamute
Pandisha DCIO please.
Don't follow guest.
nikunywe chai.
Na usiniite chizi fresh juu nijui, mimi si wa kwenyu. Watu wakila kukua na lens na kuheshimiana, watu wataheshimiana. Lakini hakuna haja mse akuje hapa aseme kwa anasema uongo, uongo after the other one, uongo after the other one. Hadi una deny na kitu yenye we mwenyewe ulisema hapa TikTok ulinitomba 3 days. Sasa hii una deny ulilala kwangu one day. Na we mwenyewe ulisema we ni DCI, we ni polisi. Ulisema last year unakuja kunishika.
Ngoja before uendelee Alego, hold on.
Bado unanishika.
Gigi, hebu pandisha DCIO akuja onge.
Hakuna haja ukuje udanganye hapa kila siku. Wewe unadanganya. Ulisema mimi nilikuwa girlfriend yako. Nataka uongee venye ulikuwa unaongea na confidence ukiambia dem yangu we ni mimi ni girlfriend yako. Usikuja hapa kusema ati mimi nakuharibia jina, ati you are a lesbian. You are a lesbian. Unalamba na kuma, you are one. You are a lesbian. Una deny kila siku you are not one but you are. Me, that's what I know. That is how I met you. Usikuja hapa kunidanganyishia. Tulilamba na kinembe ukanilamba kinembe. Hizo ndio vitu nataka kuze umesema ukweli. Juu ulisema uliishi na mimi 3 days lakini hujanilamba kinembe. Lakini unasema mimi nilikuwa nimelewa to the extent najua kinembe yako. Si kinembe yako ni refu na iko na maflap hivi. Ndajuaje kinembe yako kama sikukuwa nimeilamba? We mwenyewe ulinieka na how many hours na hizo mapaja zako kubwa kubwa zenye ziko hivi. Hii yote ni mapaja yako kubwa. Nilibeba how many hours nikilamba hiyo kinembe yako? Sitapumua kidogo. Nilikaa how many hours nikilamba hiyo kinembe yako? Wewe ukuwa naona nimechoka. Mimi nitukane tu senji haina shida.
Kwani ulinyonya for how long?
6 hours.
Ai! 6 hours unanyonya kinembe moja.
Kwa hiyo 6 hours ya Lego Babe mlikuwa mnapumzika ama uliendelelea kuanza 1 hour to 6 hours?
Na sasa hiyo hata si ati unalipwa.
Mfululizo.
Mi nilikuwa mabangi zangu nimerelax tu, niendi alikuwa ananisumbua. Oh babe come, can I sit on you?
Mabangi ndo zilikuwa zinakuonyesha.
Can I do this? Eh?
Masaa 6.
Eh?
Aya, kunywa maji tusikie Alego, tusikie nani DCIO.
Kai akipole we.
Alikuwa nataka nimwambie ni masaa ngapi? Masaa 2. Ilikuwa 6 ya kunyonya kinembe na nilifanya kazi safi. Yeye ndiye hakufanya kazi mzuri juu si kuenjoy.
Sasa ulikuwa na mashiro.
Yeye ndiye alikuwa anataka kukunywa.
Utaenjoy nini na ni kitu hatujaifanya na wewe Alego? Nilifanya wapi na wewe? Nimekwambia play videos.
Yaani bado unaruka DCIO.
Yeye wacha kudanganya.
Umekataa kuplay videos kwa nini?
Tu umesema, si umesema saa hii ulilala kwangu one day.
Anyway, mimi siwezi kubali kitu sikufanya.
Tu umesema one day ulilala.
Siwezi kubali kitu sikufanya. Anyway guys, nilikuwa naendelea na story.
So hata hukulala siku moja.
Nilikuwa naendelea na story.
Aha. Sema ukweli, usiseme uongo.
Sawa. Me, I'm not here to shout.
Ukweli.
I'm not here to shout ama kuargue on anybody.
Ukweli. Usiseme uongo. Usirudie kwa pesa.
Sawa, Alego Be, wacha kunywa maji kidogo, wacha tusikie nani ukiongea kidogo.
Continue what happened between us in the house. Continue usirudie story ya pesa. Continue what happened between us in the house. You said uliishi kwangu 3 days. Continue. From there is where you have to continue. From the house.
Gigi,
DCIO, chukua mic.
Finish from the house.
umeniuliza swali ya if I know the case about that lady, na ndio nilikuwa naelezea, my phone went off. So nilikuwa nimefika mahali huyu dem alinipigia simu niende nimrescue, alikuwa anastabiwa. So wakati nilifika pale tukapewa askari, nikapewa askari wawili, which I always do like that, kufanyia watu kupata justice, and I'll continue helping people and no matter what people say, I will not care. So this lady, wakati tulifika pale tukapata the lady ameshatoroka already, mwenye alikuwa anataka kuua mwingine akakuwa ametoroka already. Mimi sikuwa najua the lady mwenye anataka kuuana. Yes. Oh, sawa. So I didn't know, sikuwa namjua huyo dem sura mwenye anasema ako na mtoto mdogo, nilimweka cell na ako na mtoto mdogo. Mi sikuwa namjua, I swear before God, I didn't know about that. Ni kesi ililetwa tu kwangu. So wakati tulifika pale tukamuuliza huyo dem ako wapi, akasema ashatoroka. So kusema ashatoroka, sisi polisi sasa wakasema sisi tuende juu sasa kama ashatoroka tutafanya maybe atrackiwe or something. So ni dem aende andikishe statement everything ndio ifuate the right process. So tukaenda na huyo dem mpaka Kayole police station, tulikuwa na polisi, akaenda akaandikisha statement yeye peke yake, akasema anataka kuuawa, life yake iko in danger, na si mara ya kwanza huyo dem akitaka kumuua, it's like three times. So alikuwa na OB tatu huyo dem, amekuwa akishtaki huyo dem mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akishikwa anamsamea, anashikwa anamsamea. So akaandika statement. After kuandika statement sasa si process ilikuwa ni huyu dem atafutwe, apigiwe simu akuje. Dem akasema akuji, si akatrackiwa na askari. So kutrackiwa huyu dem akasema tuendelee kutrack, lakini wacha nimdanganye mimi that nataka to meet tuongee tumalize hiyo story. So dem mwenyewe akasema wacha ampigie amdanganye. So sisi tulikuwa kwa gari na yako kwa pikipiki, anatulead mahali huyo dem ako juu hatumjui, sisi tuko na askari na yeye ako, so yeye ndiye anatulead, anatuguide, ndio atuambie ndio huyo. Akamdanganya huyo dem akamwambia uko wapi? To meet tuongee tumalize hii story. Mimi sitaki kuinvolve polisi. Alimdanganya na already tuko wote na polisi. So tukafika mahali pale na ni kweli akampata huyo dem akatuambia ndio huyu. Tukamshika dem tukamweka ndani na akapatikana kweli, it's true because huyu dem alikuwa na evidence zote. Huyu dem amejaribu kumuua so many times, alikuwa na videos, alikuwa na audios, everything. Sasa huyo dem akapelekwa kotini, akapatikana na makosa, akawekwa ndani, akakuja akawekwa ndani huyo dem juu alipatikana na makosa. So kumbe alikuwa na mtoto mdogo. Mimi sikuwa najua life yao, mimi ni kesi nililetewa. So wakati alikuwa na mtoto mdogo alikuwa na sister yake sijui nini, huyu dem akaniambia DCIO na mimi naletewa mtoto huku kwa nyumba. Nikamwambia why? Akaniambia mimi sijui, lakini mimi sitaki kuwa na mtoto wake, akwende huko na mtoto wake apeleke kwa wazazi wake. So hivyo ndio story ilikuwa, and after one week huyo dem akaniambia anataka kufanya nini, anataka kwenda kunini, Kusikiza huyo dem anasema nini, juu anasema twende tuongee. Nikamwambia ni sawa, nyinyi muende muongee kama mtasort your issues, msort your issues and it's possible kumtoa huyo dem hata kama ako ndani, it's possible. The next hearing ya case ukienda kusema mumesort hizi issue na umemsamea, ataachiliwa. Hivyo ndio nilimwambia. So huyu dem alikuwa na pesa zangu zile zote, facilitation nini nini, nilikuwa nimemwambia facilitation, tulikuwa tumeelewana na yeye, nikamwambia facilitation, kulipa P3 nini, nilimsimamia kila kitu kwa sababu na pesa. So nikamsimamia hiyo P3, facilitation, mafuta nini, hizo vitu zote alikuwa ameniambia atanipatia akiwa na do. So ikafika mahali huyo dem huyo ya alikuwa na pesa yangu, alikuwa na pesa yangu ya facilitation.
Kila saa pia ako na pesa yako. Na Tikwin pia ako na pesa yako.
Wacha nimalize, wacha nimalize. So hiyo ni pesa ya facilitation alikuwa anipatie. So baadaye akaniambia sijapata do, nikamwambia it's okay, nitakupea time ufanye nini, ulipe.
Keep the ad, we don't want to hear.
So ikafika mahali hiyo time huyu dem kumbe alitoa ring light kwa gari yangu na mi sijui. Sasa mi nashindwa natafuta ring light.
Unaenda nje ya mada.
Uenda wewe.
No, no, ameleta hiyo story.
Uko na kesi mbili, nasema pia na Tikwin na kwe shared na live na Bafana ule mama naishi US. Wakuje leo, nataka kila mtu akuje na mpaka huyo msichana kila mtu akuje Gigi Dola.
Haina shida.
Nataka watu wote wa hii kesi wakuje.
Madam Prosecutor is here, na hiyo kesi ilifanywa kwake.
Prosecutor ni what?
Hiyo kesi ilifanywa kwake na niliplay evidence.
No, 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 no.
Hata judge pia angekuwa hapa, judge hakukuwa, Rakmuli hakukuwa.
Okay, fine. Wewe ulisema nilienda kwako kwa nyumba.
Prosecutor is here. Na juris ndio ulisema. I'm not here to argue with you, Alego.
Mimi niko na wewe na kesi yangu na Kinembe. Don't argue, don't argue. I'm asking you a question.
Na mbona ukaleta ile kesi ya huyo dem?
Wakati ulinitoa ukanipeleka ni Roysambu, ni Roysambu.
Mbona unaniharibia majina kwa watu wengine?
Tulinitomba na unataka una deny, lazima uagree tulitombana.
Mimi sijawahi kukufanyia anything, hata siwezi taja hiyo jina kwa sababu siwezi taja hiyo jina kwa sababu mimi nimelelewa in a respectful family, siwezi taja hizo mavitu nataja.
3 days tumebishana. Respectful family na hata na ule tafadhali ningechukua namba ya huyo mkale mwenye alikuwa MP.
Sijawahi kukufanyia kitu, hatujaifanya kitu na wewe, tujawahi fanya kitu na wewe,
Wenye ulimwambia mimi ni girlfriend yako.
tujaifanya kitu na wewe Alego, wacha kuniharibia jina.
Unaona hii nini? Munaona hapa pali GSU iko hapo, GSU hapo kwa hiyo roundabout ile njia ya kwenda Utawala, si kuna ka club hapa kando. Hiyo club ndiyo alinipelekanga kwenda kuninunulia soup baada ya kumwambia nimechoka na KFC zako. Akanipeleka hapo akakutana na nani na wakale wenzako, akaanza kuongelesha, akaanza kujifanya kujiwekesha hizo ma DCI ama radio representer. Ulienda town hata hakuna karawana kujua. Hadi anakuambia park vizuri. I don't know you, park vizuri. You are not known. Please stop pretending that you are somebody you are not. You are not a DCI.
Haijalishi if I'm known or not,
You are nothing.
and I don't care.
You are just like a Lego babe hapa hapa na kinembe tu imehang.
Mbona unaniharibia videos tukikuwa na wewe?
Wewe ni kaa Lego hapa tu. Na hiyo kinembe yako iko na flap.
Can you play the videos?
Hakuna, wewe ni baby elephant.
No, can you play the videos kwanza?
You are a baby elephant. I said so.
Wacha kuruka.
Nataka una record.
Play the evidence. Leo ni
Si rekodi kitu na mekuuliza.
play the evidence.
Ile nyumba yenye ulinipeleka ilikuwa ya nani? Ile nyumba yenye ulinipeleka oh, nini?
Ilikuwa my Airbnb.
Mirema Drive ilikuwa nyumba ya nani?
That was my Airbnb. Ni Airbnb yangu, ni Airbnb yangu hiyo.
Which BNB? BNB na hata una place ya kulala. Hey! Na unaishi kwa gari?
Hiyo ilikuwa my Airbnb.
Eh.
Mimi siishi kwa gari, niko na nyumba. Niko na nyumba. I have a two bedroom house.
Unaishi kwa gari madam, uko na suitcase kwa gari. Two bedroom house ulitoa wapi?
Ni sawa basi, naishi kwa gari.
Kwenda huko unaishi kwa Shosha ya Chiro, umetuchokesha nayo.
So shida yako ni nini na mimi?
Si ni kwa Shosha ya Chiro unaishi?
Ni sawa, shida yako ni nini na mimi basi?
Si unaishi kwa Shosha ya Chiro?
Shida yako ni mimi nini na mimi?
Mi kwanza shida yangu ni unasema nilikuwa naishi kwa bed sita, na hapo ndio ulipanua kuma yako 180 degrees ikilabu hapo mpaka na sukuma hiyo matako yako kubwa kubwa irudi hivi ndio nilambe hiyo mkugu yako.
Ah, aya, leta video.
Ala, ala.
Umesema uko CCTV, leta video.
Hakuna kuleta video, ulienjoy kupulizwa bangi kwa matako.
Mimi hakuna kitu nimewahi na huyu mwanamke na siwezi bishana na yeye because as you can see hata nywele nini mdomo, she's not
Hakuna DCI, DCI hizi vitu
Niulize DCIO, can I
okay, she's not okay.
zote nasema
ask you something,
Huyu ni mtu
nataka urekodi upeleke kwa polisi.
DCIO?
anavuta bangi, huyu ni mtu anavuta
Ona DCIO, nikuulize
Navuta
bangi guys, and it's
swali.
bangi ndio, kwani bangi yangu ni imejulikana leo?
true.
Mimi navuta bangi.
Yeah, na please
DCIO,
I am a proud
usiniharibie jina, wacha
DCIO, can I ask you a
sikukuharibia.
kuniharibia jina Alego.
question?
Wacha kuniharibia jina.
Nilikulamba matako mkundu na bangi yangu ya 2500 bado inanuka.
Leta evidence. Basi kama hutaki kuplay video, screenshot ulete.
Order, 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 order,
Play video ya nini? Nikuplay hiyo video
Screenshot uweke.
order.
ya nini? Nikuplay hiyo video ya nini?
Order in the court. Order in the court.
Screenshot ulete hiyo video nini?
Napiga magoti chini.
Hiyo video.
Please forgive me.
Order.
I love you so much.
Present evidence.
Wacha chai mwagike, wacha waongee.
Unalia.
Order, order.
Yeah, mi nataka I have the
Present. Mwaga chai.
Sema venye ulisikia kulambwa
audios, guys.
Evidence.
kinembe, sema venye ulisikia. Mi sikusikia utamu venye ulinilamba.
Mimi sijawahi sikia anything na sijawahi shikwa na mwanamke na siwezi fanya hivi vitu kama hizo mimi.
We sema yako venye. Oh, hujawahi sikia any oh. Na hii dating ya 3 days ilitoka wapi?
Usijaribu kuniharibia jina. Na kama I did anything with you, umesema you recorded.
No, na hii dating ulisema umenidate 3 days imetoka wapi?
Nataka ucheze hapa kila mtu akiwa sahi.
I'm asking you a stupid question. DCI ulisema kwa girlfriend yangu ukaenda ukabeba hiyo kuma yako inakaa kama nini flap flap hivi, ukaenda ukaambia girlfriend yangu me and Alego we dated 3 days. Didn't you say so? Kwa live kwanza ilikuwa wapi?
Mwambie akuje hapa, mlete.
Ucheze audio hata moja.
So hiyo girlfriend aletwe tusikie
Alego.
Ya, mlete.
side yake.
Mlete girlfriend yako, mlete aseme.
Naleta mtu wako job.
Alikuacha girlfriend.
No, we want evidence, Alego, I'm tired.
Si ucheze basi hata audio
Leta evidence.
Tired what?
hata moja
Wacha
Piga nduru.
basi.
kunichafulia jina.
Uko na kinembe iko na flap nilikutamba 3 days.
Because honestly hata me I'm starting to think that otherwise.
3 days.
Okay. Guys, kama aleti evidence, I have nothing to talk here. Kesi iko police station.
Wewe si unakuanga na evidence ngapi?
Tutamalizania huko na yeye.
Kuja police station.
Tutamalizania na yeye huko.
Wacha nikupatie mpaka jina zangu kamili.
Guys, mimi nimemute, sina kitu ya kusema. Acheze evidence, nimempea ruhusa.
No, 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 no. Why are you denying kulambwa kinembe?
Nimempatia ruhusa.
Ah, this haya.
Mbona una deny?
Haya.
Uliwahi kulala kwangu 3
Kulambwa na nani?
Madam DCI kwa nini?
days.
Wacha niite DCI kwa
Wewe cheza evidence.
Nicheze evidence ya kinembe yako nasaidia nini?
Kama hutaki kucheza audio, screenshot hiyo video nikiwa hapo na wewe tukishikana na uweke hapa.
Ni screenshot nini? No, no, no. To screenshot nini? Ya nini?
Wacha kutafuta fame na jina yangu Alego, ulikuwa unachangisha juu ya jina yangu.
Madam. Ai, sikiza, sikiza.
Achana na mimi Alego, leave me alone.
Alego huyu ulimpata TikTok. Boscan, nilianza kukua TikTok lini?
Guys, kila mtu mwenye ako kwa box, kila mtu ako kwa box, nataka muulize.
Nifahamishe huyu mkudude, nifahamishe huyu mama TikTok nimekaa miaka ngapi? Ndio nitafute fame na yeye na kinembe fake.
Nataka muulizeni huyo mwanamke tunaulizana nini na yeye.
Mimi naulizana na wewe venye ulisema tulidate 3 days.
Nataka mumuulize.
Hiyo ndio maulizano yangu na wewe.
Mimi sijawahi kukudate, ni hakuna mali nimesema tumedate.
Ulisema ulinidate 3 days. Ai, 3 days yote ulilala kwangu, unatoka hapo unaenda kazini, unarudi kuendesha, unarudi na unapele mama wengi hivi wenye umepanga.
Guys, allow me to mute. Mi nimempatia ruhusa acheze evidence.
Cheza, sichezi kitu yoyote madam, mimi sitaki kucheza kitu yoyote na kungojea nawe na polisi wako. Umesikia? Kinembe yako iko na flap, ulilala kwangu 3 days yenye unasema. Kwanza wewe ulikula, ni nini ulinisaidia wakati ulikuja kwangu? Juu hata sikusikia utamu ya kulambwa. Ulikuwa unanifanyia nini? Ulikuwa natakaje? Nikulambe tu kinembe hapo, alafu kuja udinai umelambwa kinembe. Eh? Oh, nani, hebu niulize mbona saa hii unasema uko na out bedroom? Muulize. Hakuna evidence nini? Huu dem alikuwa dem yangu 3 days, 3 whole days.
Niko na swali nataka niulize.
Alikuwa dem yangu. Eh.
DCIO, venye ulienda kulala kwa Alego Be, ulikaa huko for 3 days. Alego Be, ulikuwa unajua Alego Be ana date wanawake ama uko unajua? DCIO, nakuuliza swali nijibu.
Mimi sikukaa kwa mtu 3 days Alego, hizo ni uongo.
No, aya, okay, it's okay.
Mimi nilienda kumdrop usiku kama amelewa.
Alego Be usiongee. Hapana, jibu tu swali DCIO, it's okay. DCIO, umewahi kulala kwa Alego Be, yes or no?
Naelezea hapa nikasema nilimdrop usiku kama amelewa.
Just yes or no. Umewahi kulala kwa Alego Be?
Say yes or no.
Nililala once hiyo usiku.
Wacha story mob.
Hiyo usiku nililala once.
Okay, ulala huko. Okay.
Venye nilimdrop it was late.
Okay.
Ni tukalala once na kesho nikaenda.
Na penye one night. Penye ulikuwa unachukua Alego Be uko kwa BNB yako ya BNB, ulikuwa unamchukua huko, ulikuwa peke yako ama ulikuwa na watu wengine kwa nyumba?
Nikimchukua kwa BNB nilikuwa naenda kumintroduce na nani boss wangu kama rafiki.
Okay.
Yes.
So Alego Be jana venye alikuwa anaongea hapa na venye alitoka na venye uko ongea DCIO, kuna watu wenye wako na akili na kuna wenye hawana akili, sawa? But according venye hapa maneno inaenda, DCIO, Sasa mbona mimi niko na swali Alego Babe, mbona unasifia uchi sana ya DCIO sana? Alego Babe, mbona unasifia uchi ya DCIO sana?
Sitaki kumharibia soko, asiseme nilimharibia, nilisema tu ni mnono. Nilisema kinembe yake ndio ziko flap.
Hiyo inaitwa attacking while defending.
Nilisema tu kinembe ndio iko na flap, flap, kinembe iko na flap. Hiyo ni makosa?
Unamaanisha kinembe iko na kijiko?
Eh, hiyo kinembe yake nilisema ni nzuri.
Wiki Boscan.
Mimi nilisifu kinembe.
Order, order, order. Boscan, withdraw that thing. Wewe una kinembe, huwezi sema kinembe kama kijiko.
Hapa si koti.
Order.
Hapa si
Nimemuuliza
Withdraw.
Muli koma.
Alego. Rafu, nimemuuliza Alego, yeye ndo anijibu, sio wewe. Mbona za kuna attack tena?
Jana mimi pia
Alego ameongea kitu.
Boscan, nakwambia hii, wacha nikuambie Boscan, wacha nikwambie, unanielewa?
nilikuwa na swali kaa mbili hivi. DCIO,
Jirani upo? Unaona huyu mama mwenye amekaa hapa, huyu DCIO, nikimdescribe mpaka mwili nioni matiti zake si makubwa. Lakini ukikuja hapa ameumbika na huku ameumbika na ako na kinembe mzuri, sijakata.
Uliza Alego,
I'm not a bigger ex.
Ilikuwa inakaa kama kijiko.
can I ask you something? I know you for a fact you don't have a video.
Kwani ulikuwa unanichungulia nikioga Alego? Ulikuwa unanichungulia ama?
Ehe.
Hey!
kuna friend na hata maybe uvae nguo mbele yake, lakini hiyo si kumaanisha
Kwa na kinembe ikiwa inakaa kama kijiko.
Chungulia tena ukioga.
ati
Ona
Mbona
kuna kitu
Alego,
unasema hukulala na tena
umefanya.
Alego,
ulioga?
Hii kesi kubwa.
Sasa hata kudescribe.
Alego, unajua Alego alisema yeye akifanyanga hizo biashara aendangi kunini.
Oh God.
Hold on DCIO. Haendangi arekodingi ama watu wanachanga phones zao huko. Can I ask you one question, Alego? Uko na chats at least ni ulichat na demu kama nini something related to whatever you did.
Mi sasa namwambia nini?
No, hata kama ni chat.
Namchat nini na si dem yangu?
Sasa kitu ya kusema yani ni kama mlikuwa na kitu.
So hamuchat na au record anything?
Na chat nini? Mimi nilikuwa huu dem ni dem wa rubber stamp, nilichapa rubber stamp.
Lakini nimesikia DCIO akisema ati ulimchungulia akioga.
But umesema uko na evidence nyingi.
Kwa hivyo alioga kwako.
Na mtu na si alioga kwangu, si amesema alilala one day.
Sasa kama alilala kwake, si maybe alioga ya normal.
Si ya kwanza alisema hakulala, lakini ya pili amesema alilala.
No, alisema alilala.
At least akwambie kama ulimfanya poa, kama kitu kama hiyo.
Hata ile ya kwanza mimi nilisikia alisema alilala,
Si lazima mtu acompliment ama huwa mchatingi.
lakini hakufanya kitu.
Hawezi compliment, hawezi compliment juu mtajua yeye ni lele. Sasa hii hawezi compliment.
Not necessarily.
Nasema kwa simu angekuandikia hata kwa text aseme ati ulimfanya poa.
Ananiandikia nini?
Eh, kuna kitu kama hiyo
Hapana, hakuandika. I will go back, Crouch, I will go back and check.
Okay.
ya kwa sababu kwa at least kuna kitu kaa hiyo then unaweza
DCIO.
Thank you, Sakena.
fikiria.
Order, order. DCIO, vile ulilala kwa nini Alego Alego.
Mimi si muongo.
Alikunini? Kuna kitu uliona akiwa na signs zozote za kukutaka? Hiyo swali tu peke yake. Did she have any signs?
Anakunywa pombe na mimi sikunywi. So our first meeting, tukimeet as friends, alikuwa kwa club na mabeshte zake. Na mimi nikamwambia niko hapa nje, mimi siingiange kwa club na sikunywi pombe. So we toka nje unisalimie mimi nikiendanga. So yeye akakuja akiwa na pombe kwa mkono kwa glass. Kufika hapo si ni ile kuhug nini hivyo hivyo. Then sasa sijui ni bangi ama ni pombe ama nini, alikuwa anajaribu kunikiss, mimi nikakataa.
Toa bangi kwa mdomo, toa bangi kwa mdomo yako.
Hapana, wacha
Ya wacha aongee, wacha
Usiingize bangi kwa
Eh, bangi
niseme ukweli Alego.
mdomo.
ikomwe.
Bangi nilivuta saa zile nilikuwa kwa kuma
Let me say the truth.
Order, order, order.
yako.
We in the court right now.
Hapa si kotini,
Muli naye anatuchosha.
Order, order,
hapa si koti Muli.
Unaharibu hii chai.
naye na oda zake.
Continue.
order. Twende.
Hii sio koti.
Hapa si koti.
Eh, Muli umetupata hapa na unaanza
Tuko hapa wewe.
Umetupata hapa
kutuchosha.
Tuko hapa.
vizuri, unakuja hapa kutaka kuanza kutunini.
I'm in control.
Hapa si kwa Lady Jacqueline.
Na nakwambia,
Hapa si no. Utatu ninia tusionge.
wacha tuulize swali hapa.
Atoe bangi kwa mdomo yake.
Nasi alikuwa kwa anaenda kujibu Muli.
Bangi itatajwa, itatajwa hapa tupangwangu bwana.
Aheshimu bangi.
Allah, I'm the judge.
We ni nani?
The biggest judge in
For who? Who
Morovelia.
the house.
are you judging?
To focus, to focus, to focus.
Wewe mimi si wale mnaletea ushenzi.
DCIO endelea.
Ongea. Uliona akikuletea kitu?
Ehe. Continue.
Continue eh. Wewe usilete ushenzi.
Sasa nikuulize nini? DCIO, umesema kuwa hukulala kwangu.
Tunauliza nini?
Ulikula nini kwangu wakati ulikuja?
Jaji ni fyetu.
Wewe hapa si pale mnateka sijui nini mna control. Mimi ndo mimi ni control.
Gigi, ngoja nishuke, naona hii chai haiflow vizuri.
Shuka.
Nishushe Gigi.
Zidadi wewe koma. Mtu amesema ati Zidadi.
Zidadi
Tunataka kuuliza aje?
Angalia.
Boscan kaa hapo.
Lakini wewe Gigi Dola, tulikuwa tunaendelea vizuri na hii chai, na yeye anakuja hapa kucontrol.
Wacha wahusika waongee.
Yasi amekuja kuchelewa.
Sasa unafanya mpaka nani?
Control.
Majirani anataka kusuka.
Usituletee wewe, tulikuwa hapa tunasikiza hii chai vizuri na unakuja kierere yako.
Hadithi yayo.
Mimi na rekodi huyu mmoja anaingilia.
Yeah, alafu anaanza kuleta vitu zake. Ah.
Kwani kuna nini? Hadithi yao ongea. Wewe tusikie. Sisi
Wapi ukioga?
We Rafael Buli usitulete wewe fyetu wewe.
Ah, tuendeleeni tuendeleeni. Focus.
Ulisema ulikuwa naoga, nilikuwa nakuchungulia kaa unaoga. Si ulisema naishi kwa bed sita na imenishinda kulipa. Ulikuwa nataka niende nikae wapi kwa hii bed sita na wewe unaosha kuma yako hapo?
Kwani hata kama ni bed sita si bathroom iko bado ina na privacy, si ati unaogea hapo hivyo mbele ya nini?
Si alikuwa kwa bathroom na kwani si alitoka nje na hiyo kinembe yake refu akakaa mbele yangu. Niwaulize tu Wacha niwaulize.
Refu tena.
Si mnaona sasa, amesema nilitoka nje akaniona. Kwa hivyo hakuna tu tulifanya, uliniona nikitoka kwa bafu, si ndio?
No, wacha niwaulize swali, mi ni mjaka.
Wewe sema ukweli wewe.
Wacha, nauliza swali guys, mi ni mjaka na mimi napendanga nasemanga kila siku napenda kuma safi na matiti.
Alitoka nje ukamuona.
Huyu dem kama alikuwa kwangu na amejitoa nguo, mlikuwa mna expect so nikae na nyama nikiangalia, okay, wewe ni fisi, angalia tu nyama.
Point noted. Ulisema alikuwa ananyesha.
Si mimi sikumlamba hiyo siku, yeye ndiye
Unajicontradict.
Alikuwa ananyesha na nikamlamba the third day. Yeye alinilamba siku ya kwanza.
Na si ulikuwa umesema tayari kulamba kama pia wewe unanyesha.
Alikuja on Sunday na nilimlamba on Wednesday.
Mungu akia Mungu.
I have a question.
Alikuja on, no, nilimlamba on Wednesday. Nakumbuka hiyo siku. Nilimwambia kuja Wednesday na alikuja.
Sasa jirani,
Kwani nyinyi wawili mlikuwa mnanyesha at the same time?
Kuna mtu alikuwa ananyesha hapo, ulimlamba vipi akiwa ananyesha?
Mimi nilikuwa nanyesha lakini akaniambia I don't care whether unanyesha, baby I love you. Hivyo ndio
Kwa hivyo nyinyi wawili mlikuwa mnanyesha at the same time. Is that what you're saying?
Statement can
Oh.
Alego alisema ya kuwa ananyesha. Alego alisema mtu alikuwa ananyesha.
No.
Alisema alikuwa ananyesha.
No, Alego alisema alikuwa ananyesha, akalambwa
Alimlamba hivyo.
Mimi nilikuwa namaliza
akinyesha.
Ama Magda.
kunyesha yangu, kumaliza kunyesha yangu, yeye alikuja kaa ananyesha.
Ala.
Mimi sikumguza.
Si ndio unaona anashindwa, kwa hivyo mlikuwa mnanyesha at the same time.
Na si ulikuwa unasema hapa mimi ndio nilikuwa nanyesha. Si alisema ni mimi nilikuwa nanyesha, tena yeye ndiye alikuwa ananyesha.
Na wewe
Sasa mnaona kuna uongo.
Hakuna uongo. Nilisema ulikuja the third day na nikakutomba the third day. 6 hours. The third day. Mimi ulinimanga the first day na the second day.
You are contradicting yourself, Alego.
Alego unamtombaje mtu 6 hours?
Wacha kudeny kenye ulifanya wewe lele.
Unasikia hapa, Yeni anasema DCIO alimtomba wa kwanza mara ya kwanza na ya pili, huyu ya tatu.
Kudeny. Kwenda huko. Unadeny hata kitu ulifanya. Alafu mimi nikasema nilikuwa nataka
Na alilala naye kama alikuwa alimlamba time alikuwa ananyesha.
But DCIO anasema alikuwa kwake tu only one night.
Is it true, Alego, you were having your periods hiyo time alikulamba?
Yes. Ilikuwa inaisha.
And then you said DCIO went, then she came back, I don't know how many days later, then uka go down.
3 days later.
No, ni 3 days consecutively.
Yaani mimi ni mtu wa nyumbani tu nalo.
3 days alirudi.
That's what she said yesterday.
3 days consecutively kama zinafuatana back to back.
DCIO alienda alafu akarudi time kunyesha yake imeisha 3 days later.
Yes.
Yes, you said yesterday.
Yes, I'm not lying. She came back after 3 days.
Yeah. She's not contradicting herself, by the way.
I'm not contradicting. I said she came back after
Okay, ngoja nikuulize Alego. Ulisema first day. Ulisema first day ni mimi nilikulwa ama ni wewe nilikukula?
First day alinifanyia hivi, wacha niwaambie. First day alioga akasema ananyesha, akavaa ngodha yake na pad, mimi ndio nilimpea ya always.
Oh my God.
Ya pili akaniambia kaa hapo, mimi nilikuwa navuta bangi zangu, akaniambia lala nikufanyie massage, body massage. Ndio hii mafuta ya massage. Wacha unaniambia tena.
Ah, mafuta hiyo sio evidence.
Evidence.
Tuone evidence, exhibit 1.
Aya, alete evidence that tulifanya anything. Hiyo tu ndio naomba guys.
Exhibit A.
Hiyo tu ndio naomba evidence.
Ni kama walifanya anything ama kama kulikuwa na messages za kupendana Magda.
Eh, hizo ni zile za PDD.
Nataka evidence.
Hiyo ni baby oil.
Usidanganye, usidanganye, mimi sipendi unasema uongo na tulitombana. Hiyo ndio sitaki.
Mtu kuko na mafuta ya massage maanisha tulinini.
Venye unasema ni uongo ndio sipendi.
Sipendi ukisema ni uongo tulitombana.
Pia umetoka wapi brother?
It is not good.
Yeah. Iko wapi nini? Exhibit number 1.
Alini massage, alisema let me massage you, you are tired.
Iko wapi mafuta ya massage?
Akani massage.
Iko wapi mafuta?
Come.
Hebu tuone hiyo mafuta.
Mafuta.
Hata mafuta
Hiyo
Massage hapo.
massage ndio hii. Hii iliisha.
mafuta iko na fingerprints zangu.
Ah?
Ngoja nione.
Ah,
Sasa tunaleta mpaka forensic.
Ya no
Hiyo ni bullshit.
Ah, hiyo si mafuta.
Alienda mpaka na viatu zingine
Sasa tutaleta forensic.
Null and void.
nikamwambia rudisha viatu zangu.
Analeta kama evidence, iko na
Null and void.
Angalia.
fingerprints.
No, wacha nikuulize.
Mi niko na swali. Ona, Alego, niko na swali kwako.
Au ulinipeleka out mara ngapi?
Kuna massage oil hapo.
Oh, no, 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 no. Ulinipeleka out mara ngapi?
Order. Hatujapata massage oil hapo exhibit.
Wachana mambo ya out. Tuna out naweza peleka kila mtu.
Sasa wacha, tulienda out mara ngapi na tulienda wapi na wapi?
Out naweza peleka kila mtu.
Weka massage oil
Nani?
We jibu tu mara ngapi?
tuone basi.
So DCIO,
Wacha
Bella,
nikuulize
kuruka. Wacha kuruka.
tulienda Machakos, tulienda kwa klabu nyingine hapo, akanibaia supu. Hii klabu ya Railways iko hapa Railways, hapa kwa roundabout ya 75 hapo.
Hata kama tulienda 10 times out haina shida. Nataka hii ya nyumba yenye unasema tulifanya.
Hata akaambia mtu mwingine hapo, this one is my girlfriend, Mkalenjin mwingine hapo. Aki Mungu, siku moja lete huyo MP.
sasa, nikuulize Alego, before akuja alale kwako, mlikuwa mnaongeanga kwa simu before you guys met ama
Mlikuwa
Hatujawahi ongea
were you friends?
mnaambiana kama mnamisiana and all that shit.
before akuje kwangu. Roach alinipata kwa live.
Roach, kwamba hata massage oil hatujaona.
Huyu mama alinipata kwa live. Unanisikia Roach? Kunipata kwa live akaniuliza namba yangu ni gani juu naenda out anijoin.
Yeah.
Mimi roho safi nikasema si ni mwanamke mwenzangu akuja ni join. Akanipata kwa club, akanichukua kwa club nikaingia kwa gari yake.
Na hold on, before you continue, alikupata kwa live ya ma lesbians, right?
Akaniambia yes.
Thank you. That answers everything.
Na hiyo live ilikuwa inaitwa kwa
Continue.
So which club is that?
Krisi. Hata mkikuja hapo utampata na kanga hapo.
It was a group. Hiyo ilikuwa group kwa TikTok wakiongea, right?
So alikupata kwa hiyo live alafu akakuulizia namba, si ndio?
Hiyo ni TikTok, kama hapa hivi ni TikTok, sio group.
Hiyo ni TikTok ama ni club?
Wacha uongo, hiyo
Hakuna group.
Ni TikTok kama ni club.
live hata wanaume hawaendangi.
Order. Ilikuwa club ama ilikuwa kwa group za TikTok?
Alimpata hapa TikTok, kwa live ya TikTok,
Nilikutana na yeye kwa TikTok kwanza, kwa live ya malesbian.
Thank you.
kwa live ya ma lesbians, alafu akaenda kwa DM yake.
Kama ako na dem hapo kwa TikTok.
Yes, it's not a club.
Alafu akaenda kwa DM yake.
Na kwa DM alikuwa kwa ame show signs of nini?
Na kwa DM kulikuwa, so alienda kwa
Huko anakatia kukutaka.
Wachana na DM, Bosta
DM, so kuna evidence.
Kwa nini tusiachane?
nani ilikuwa hivi.
Tuachane na DM.
Tutapata exit.
Wacha tuende kwa DM.
DM aliniambia
Ama
Tuende kwa DM
kwa live,
WhatsApp.
sasa because it's evidence.
nikiwa hivi kwa live nikitoka kwa nyumba. Akaniambia Lego, give me your number, I call you, I'm coming that side where you are. Na nilikuwa kwa club Nyayo Estate Gate A huko.
Okay.
Umekuja
Yes.
simu gani?
Mzima kumbe.
Akakuuliza simu gani?
Which means yeye alijileta kwako na akalala, so she knew where she was coming from. That answers everything.
Guys, naomba mnifollow. Guys, naomba
Mimi sikuenda
Thank you.
No, no, no.
kwake Roach. Hebu sikiza statements, sawa?
Doesn't answer anything.
Wacha nisikize basi.
Senior counsel, senior counsel, order.
Hukuenda?
Order, senior counsel,
Haukuenda tena?
Ah, huyu wa oda simu mute.
Roach doesn't answer anything.
Roach, tukiwa hapo kwa club yenye alikuwa nasema, hiyo club yenye
Doesn't answer anything.
Yeah.
alikuwa nasema, unasikia Roach?
Your client is mentally sick.
Nilikuwa na kunywa White Cap, nikatoka na pombe yangu ikiwa kwa glass kwa gari. Hapo ndio tulianzia kukisiana na kudinyana hapo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo gari yake yenye alikuwa amebeba
But yeye anasema hakuingia hiyo club.
Tell me why Muli, tell me why mbona asipatane basi naye kwa
KFC.
Judge, judge, use the word judge.
Gigidola amwambie, hold on. Amwambie ati nipatie namba, alimpata huko kwa hiyo nini ya lesbians, the nini platform. Akamwitisha namba akamwambia nataka to meet. What was her intentions exactly?
Our intentions was,
Thank you.
For the first time in a lesbians platform.
yeah, thank you, senior counsel, thank you, senior counsel.
And then she did she sleep with you that first night?
Yes, she did.
No.
Aliniambia hivi Roach.
That answers everything, you guys. What else do you want?
Yes, she did. Aliniambia hivi tukitembea, akaniambia Alego, siwezi
But according to DCIO anasema alilala kwake lakini hawakufanya kitu.
Roach, unaelewa kulala aje Roach?
Alilala tu as a friend.
Unaelewa kulala aje?
Kulala yes.
Roach, wacha ni explain venye ilifanyika.
Because you can also go and visit a friend na
Nilienda na mabeshte
Kulala mtu
ulale
yangu,
analala.
kwake. It doesn't necessarily mean ati mlifanya kitu.
akaniambia niache hao mabeshte. Kiza Lioness, nataka unisikize.
Tena anaangalia mkalie mwenzake.
Alisema hawezi enda kwake juu kumechelewa, aende alale kwangu.
Ninakusikiza sana and I'm just trying to be nini.
Akachukua nguo kwa boot kwake, tukapanda mpaka juu fifth floor, akaoga.
Wewe nikuulize, no, hold on.
Nilimwambia you have to take a shower.
Niulize, mtu anaweza pata mtu TikTok na aende alale kwake kama hana intentions za amemeet kwa platform ya lesbian? Wacheni kuwa wajinga bwana. We went to school.
Ndio.
Ai, Ati I come, I meet you for the first time, then I sleep in your house when we haven't even talked, hatujuani.
Wacha nikwambie Roach, kulala kwa mtu haimaanishi umefanya anything.
Ai, mwache jokes pia.
Me, I didn't do
Hapana.
Na ulikuwa unafanya
anything with
Ai, we went to school
nini
this woman.
bwana.
kwangu?
Nataka alete evidence.
Ulikuwa unafanya nini kwangu?
We went to school.
Umesema hukulala.
There is nothing like evidence because you know there is no proof.
Alete evidence.
That is why you are like you want evidence.
Order, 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 senior
That should tell you something, guys.
Exactly.
We went to school.
There is no proof.
You need to join the dots.
That is umesema there is no proof,
Roach, Roach,
You need to join the dots, guys.
meaning there is no case.
Yawa.
Roach, iko hivi, tuoneshe evidence kwamba there was a perceived
Enjoying it.
Yes.
intention of sleep of having that act, because I can sleep over because ndio umetoka na mtu na arena
Intention ya kutakana.
Let me answer you
yeye.
Ama kwake kwenye anaenda ni mbali.
that. Let me answer you that, Muli.
Let her
There could be so many
What was there
answer.
reasons.
was intentions for that act.
It's not about her, senior counsel, order.
Let me respond.
Let DCIO answer that.
The fact that she went up to that platform and said, "Alego babe, I want us to meet in that lesbian platform."
Yeah.
You need to underline the word lesbian and said, "Alego babe, we can hook up.
Thank you.
Give me your number, then we'll meet later."
What I see, senior counsel Roach, what I see, Roach, what I see, Roach, what I see right here, Roach.
What was her intentions exactly? What was her intention exactly? Yes.
Alego Babe is not a lesbian.
There is nothing like we need proof, we need evidence. That should tell you something, Muli.
There is no way you are going to talk about me.
Wait a moment.
Do not judge me.
Wait a moment.
Then, to make it
What I see right now,
Roach,
worse, she
what
huwezi sema
slept.
I see now, you need a proof.
there is nothing like evidence na mtu anaharibu jina yangu.
Honor, to make it worse, she slept on the first day she met with Alego.
Hapana Roach, huwezi sema hakuna evidence na mtu ananiharibia jina hapa kwa TikTok Roach.
Tulia nani DCI, let me finish my statement
Wewe just kule kotini asubuhi.
Siwezi kubali hiyo.
before you interject.
Mimi nataka
Wacha Rocha aongee.
Hold on.
evidence.
Hold on, let me finish my statement before you interject because it's like I'm reasoning with people who never went to school. Sorry to say that. So, nani Muli?
Who are you talking to? Like that.
Yeye wakapatana kwa platform ya lesbian, akamwambia, "Give me your number, I want us to meet to catch up later." So she went and met with Alego, right? Now your platform ni underline the word lesbian. After that, what was her intentions exactly? She went and slept in a house. What was she expecting? Nimepata Alego kwa platform ya lesbian na nikamwambia wacha to meet, waende walewe, alale kwake. Na ni the first time unapatana na ni this one is a stranger, hamujuani. Intention yake ilikuwa nini? Comment section mnaandikia intention yake alikuwa anataka nini?
Okay, thank you, very important.
Muulize kwa nini hakwenda
Now,
Celestial.
kwake.
Yes, I've answered you.
very important.
Celestial.
I've answered you, Muli.
Can you now allow DCIO to answer that question?
Aya, DCIO respond. Let me mute.
Which school did you go?
This
Are you there? Answer that question. What was your
By the way,
She's picking up her jaw from the
intention?
niligula, niligula, niligula,
floor.
No, wait.
niligula.
Because you're not giving a DCIO to answer a question. What was your intention, DCIO?
DCIO answer.
Aki mpepeteni nadhani amefaint.
Haezi faint. Ata faint nini? Ana faint gani?
Because to me, what it looks like, by the looks of everything, and I'm not body shaming, they are all. I thought
Hmm?
Lego Baby was slimmer than
Aki Muli, what does their size of their body
DCIO,
Muli, what is
have to do with it?
Has to do with
but wote
the size of the body got
That's what it is.
wako the same. Walikuwa
to do with this?
No, Muli, nawe una reason
wamemuita huyu baby elephant, huyu
What is the
aje? How
Muli na wewe
size of the body got to
are you
seriously.
do with this?
reasoning, Muli?
Stop bullying us.
DCIO respond.
Aya, DCIO, can you
Ukae hapo ni kama unaembarrass wanawake.
Mimi died.
unmute yourself, please?
Oyo musajja mumutinge naawe.
DCIO, mute, unmute.
DCIO unmute.
DCIO, are you there?
Huyo alikuwa ameita mwenzake baby elephant, kumbe pia naye.
Aya, DCIO. Aya, Muli, uliza DCIO swali.
Ah, si mimi ni baby elephant. Ulikuwa nasema kusema mimi ni baby elephant.
Uliza swali, uliza swali.
I'm big.
Wachana kubadilishia Muli. Uliza swali.
Eh?
Tulia wewe, sipeleka vile mnapeleka watu.
Ask your question to DCIO.
Usikubali Alego baby, you're beautiful.
Ask sasa uliza nani swali yako Muli. Uliza DCIO your question. Nikuulize swali DCIO.
Roach, hata usiniulize, umeshauliza kwa nini nilienda na nataka kujibu. Mimi wakati nilimeet na yeye ilikuwa first meeting juu sisi wote ni wa Kenya, akasema tunaweza meet tusalimiane.
Aya, jibu.
Nikamwambia mimi sina shida, it's okay. So nikamuuliza uko wapi, akaniambia ako Mombasa Road, sijui nini club. Mimi sijui mambo za club, siendangi club.
Mombasa Road, Nyayo Gate A, Nyayo Gate A, relax, Nyayo Gate A.
But Nyayo Gate A si bado iko Mombasa Road jameni.
Si Mombasa Road, yeye anasema huko ni Nyayo Gate A.
Order, order. Wacha
But Nyayo
Oda gani we
DCIO ongee sasa.
iko nini line ya Mombasa Road.
nyamaza hapo una kinembe.
Patini DCIO time ongee. Ongea DCIO.
So mimi sijui hiyo jina inaitwa aje venye anasema. Akaniambia anakunywa pombe hapo na marafiki zake. Nikamwambia mimi sikunywangi pombe, nikikuja utatoka tu nje nikusalimie mimi nikiendanga. Na hivyo ndio nilifanya. Kufika hapo nje nikamwambia niko hapa. Akakuja kama anashika pombe kwa glass, amelewa hata atembei vizuri. Unaona?
Hey.
So wakati alifika hapo nikamfungulia gari akaingia. So wakati aliingia ndani tukaongea tukaongea. Sasa naona venye ana behave, anavuta bangi kwa gari yangu, na unajua gari yangu ni ya biashara na
Uongo, sibebangi bangi nikitoka nayo nje. Uongo, kadanganya huko, sibebangi bangi nikitoka
Ongoja Alegobe, Alegobe,
Alego Babe, ngoja amalize
nayo nje.
pia DCIO time aongee
statement yake.
Uongo.
utaongea.
Sibebangi bangi nikitoka nje. Uongo.
Majirani, hebu mnifollow, hii ni account mpya. Ili mnaweza nishaia live saa zile utisa na nikanyaga.
Hadi unadanganya mpaka nabeba bangi na sibebangi bangi hata nikitoka.
Nilimisi ya jana, nilimisi ya jana guys. Hebu mnifollow majirani.
Bangi yangu nashindanga kwa ashtray.
Thank you.
Ai, mbona unapenda uongo madamu?
Guys, pia mimi mnifollow tafadhali.
naona hapa sitaongea.
Wacha kusikia. Aya, DCIO maliza.
Anyway, hii kesi iko police station. Nataka nani alete evidence kwa police station, kwa sababu hata hapa sipewi time ya kuongea.
Thank you.
Hata jaji wako Lady J leo
Haya.
Enda kwa police station, kuja na
usingefungua kesi usaidiane hii kesi.
Yeah, by the way, amko fair, ampatie DCIO time aongee.
polisi wako na nimekwambia ukuje haraka.
DCIO ongea.
Go tulia, wacha DCIO
Anafanyanga hivyo
Alego mpe time aongee, wasiseme mpe time.
aongee.
kwa platform zote anaendanga kunitusi, nikitaka kwenda
Do you lie?
Sawa, ongea.
kuongea anani
The problem I have with you is
Ongea basi.
interrupt.
lying.
Atakangi niongee
The problem
Aya, nani?
because I'm saying the
I have with you is you lie a lot.
All right, nani Alego, allow her to talk and then you
You lie a lot.
Yeah, allow her to respond bana.
will respond kindly.
Una ambush and eh.
Aya, DCIO, take the mic.
Guys, watu 1.9 mfollow all the guests. Watoto nyako kwa guest mwafollow na mnifollow. Haya.
Aya, DCIO, take the mic. We are waiting for your response.
Yeah, so my intention of meeting Alego, it was just friendship, total friendship, and I swear to God, it was total friendship. Wakati aliingia hapo akiwa mlevi, anastaga, anavuta bangi, mi nikashindwa, huu ni mtu wa aina gani, mbona ako hivi? Anyway, mi sipendi kujudge mtu. So tukaongea tukaongea hapo, hakungo hata na anything ya kuongea. Alikuwa anasema tu tuweke music, yani alinifunza hizi music za Kijaluo. We, hapa nitajitoa aje? Akaniambia basi kama hutaki tuende huko tuende kwangu. Nikamwambia sawa, tuende nikudrop then mimi niende. So mimi nikaenda nikamdrop, nikamuuliza unaishi wapi? Kweli anastaga, anaweza anguka. Mimi nikamsaidia kupanda juu. Juu alisema anaenda 50 floor. Nikamsaidia kupanda juu. So kufika pale nikaona it's late by the way, ilikuwa kitu kama saa 9 sijui saa 8. Akaniambia lala juu ni late. Na mimi nikaona kama ni mtu mwenye tuko naye live, mimi nikamtrust, nikasema acha nilale, nikamwambia lakini lazima nioge. Mimi nikaenda bafu nikaoga, nikapata amelala. After kuoga mimi nikaingia nikalala. Kesho yake nikamwambia naenda job, na mimi nikaenda, that was it. Hakuna kitu ingine anasema ili happen, there was nothing. Na kama ako nayo, tafadhali naomba acheze video kama evidence. Amesema nini red alikuwa anaweka inaitwa nini bulb ya red alikuwa anaweka ilikuwa CCTV. Nataka acheze hizo video za CCTV to clear my name, kwa sababu mimi sipendi mtu kuniharibia jina. Mali tulikuja kukosaniana na Alego, ngoja kwanza Roch.
Aya, DCIO.
Roch na pia mimi sikutrust kwa uko upande wa Alego.
Okay.
Wacha niongee yangu.
Mimi sichukui mimi I'm just asking a question.
Ngoja, ngoja, ngoja nimalize.
Kabla wacha malize. Wacha malize.
Ngoja, ngoja nimalize.
Order.
So the reason why nilifika kwake ilikuwa ni hiyo, and I swear before God, that's what happened.
Malize bro.
Na Mungu aniue sahi kama nadanganya. That's what happened.
Hey! Hey!
Aya, mali anasema nanyesha, it was true.
Alego tulia kwanza.
Nilikuwa nanyesha. Hiyo ni ukweli, nilikuwa nanyesha na nilimwambia lazima nioge.
Sasa sijui kama alinichungulia venye anasema alinichungulia ama niliingia kwake nikiwa bila nguo after kutoka bafu, mimi sijui. I don't know. So mimi after that tukalala asubuhi, mimi nikatoka nikaenda. So baadaye
Mulilala room moja.
nililala siku moja tu hiyo usiku, na asubuhi nilikuwa nimetoka nikaenda kazi.
Mulilala room moja.
Kwa room moja, kitanda moja.
Yeah, it was a bed sitter. It was a bed sitter. We slept in the same bed.
Okay, wewe ulikuwa nyesha. Uliweza kuweka kitendo cha kunyonya.
Hapana, si kufanya, hakuna kitu kama hiyo nilifanya, and I swear sikufanya kitu kama hiyo.
Alego Baby alikuwa amevaa alikuwa amelala namna gani?
DCI, wacha nikuulize, how do you meet?
Alikuwa amevaa nguo gani
Oh my goodness.
Nilala na nguo.
kulala? Nyamaza wewe.
Alikuwa amevaa pajama za kulala.
Alikuwa amevaa pajama. Na wewe ulikuwa umevaa nini?
Pajamas, sina pajamas.
Ona,
I don't have pajamas.
Wacha aelezee.
Ona, DCIO, can I ask you something?
Wacha aelezee. Ni sawa.
Ulikuwa umevaa nguo za kulala Alego?
How do you meet a stranger?
Order, order, I got this. Order, I got this. You take a side.
Aya, how DCIO, let me ask you one question.
Order, order. It was my time.
Sasa watu hawezi uliza maswali muli surely.
Roach, order, order. Roach, order, order.
Hapana.
Roach utatetea Alego, wacha DCI, wacha Rafael Muli amtetee, wewe utaunini DCI Alego.
Order, order, order. Usitetee mtu.
Na nataka niulize swali moja tu.
Wewe usitetee mtu. Usitetee mtu.
Mimi naona Rafael Muli anatetea DCIO.
Tulia. Mimi nauliza swali. Order.
No, mimi sitetei, nataka niulize kwa nini ana meet na stranger TikTok na anaenda kulala kwake?
Waje kutetea mtu. Waje kutetea mtu. Ah ah.
That's it.
Wewe hujawahi meet na stranger, Rose?
Roach wait.
Order.
Nani Rose, hujawahi meet
Order.
Roach wait.
na stranger?
Order.
Roach wait. Roach wait.
Hujawahi meet na stranger?
Wait, Roach. Wait, Roach.
Roach wait. Roach wait.
For me I'm for the opinion.
Me, I got this.
Acha kwenda kulala kwa mtu maanisha ati mlifanya
Haya, uliza.
Tulia, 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 tulia.
Endelea Muli.
Kila mtu atulie, kila mtu atulie. Wewe ulikuwa umelala na nini?
Mimi nililala na nguo.
nguo zenye ulienda nazo ama alikupea like t-shirt and something.
Na nani Alego Baby alikuwa analala nini?
No, nilipanda na night dress.
Lioness, tulia moshuke.
Nilipanda na nguo ya kulala.
Kwani ulikuwa umebeba night dress?
Lioness, tulia moshuke.
Si umesikia amesema? Si umesikia amesema nilitoa nguo kwa gari?
Nilimpatia dera yangu moja akavaa.
Si umesikia?
Okay. So nyi wote
Umesikia amesema nilitoka na nguo kwa gari, tena mara alinipea dera.
okay.
Nani si useme
Hiyo ni yenye alikuwa na
So nyi
tu ukweli Alego.
change asubuhi.
wote,
Hiyo ni yenye alikuwa na change asubuhi.
Hey, we.
Wallahi Roach, me I don't trust DCIO. Nimechoka. Nataka kufunga live.
No, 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 wait.
Si nyinyi mumejifanya hapa hivi mnataka na maswali mnauliza hata hazi make sense.
Ina maana hiyo inanikumbusha kile kilio cha unajua nani
Ati sijui alikuwa amelala, mulilala
Ya, mimi siamini
Gigi,
uchi, sijui
Kwa sababu
DCIO
surely.
gani? This is the truth.
unadanganya.
She has already denied. But you guys still asking the same thing.
hata shosho ya Chia aliwahi kulalamika alidungwa vidole, au kumbuki?
She cannot respond.
So ina make sense.
No, we are not here. We are not here to take sides. We are here to
Wewe unamtetea wewe.
Alivaa dera yangu na mimi sinanga nguo za kulala. Mimi hata nivae dera ama nilale uchi. Mimi nilivaa dera.
So wewe ulivaa Wewe ulivaa dera.
Ona Alego, hiyo audio yenye anakuthreaten usicheze, usicheze. Akikupeleka kotini utapeana. Juu mimi ulinipleshia jana.
Haina shida. That's why nilisema hii kesi
Yani
So
iko police station.
Rafael Muli,
now
Wacha tumalizie huko.
mimi naangalia hivi, ngoja kwanza, mimi naangalia hivi, ngoja DCIO.
Alafu Gigi Dola,
Ngoja Boscan, wacheni niwaambie na V na Roach. Yani mimi naangalia hivi DCIO na mshangaa. Huyu Alego Be Kenya anaongea hapa, Alego Be si muongo. Na hapa kwa kaburi ya mamangu, yani mimi mpaka nimeingisha mama yangu. We DCIO kenye nilisikia jana Alego Be akiniplesha kwa audio, yani we mjinga sana, hata ungekuwa umekubali na hii mambo unaiacha.
mwambie aplay, nataka aplay.
We ni mjinga.
Nataka aplay.
Boscan, Alego Be ako na evidence na nimerudia nikiwaambia. Alego Be anajua kenye anaongea. Alego Be mkutane kotini venye amesema. Ende huko kotini, mtoto asikudanganye.
Thank you.
Ulikuwa unataka kunitumia nikakwambia usinitumie juu mimi sitaki kuhusika. DCIO, usitoke hapa tunaenda kwa nini nyingine. Enda kotini mkutane na Alego Be.
Direct.
Yeah, tunaenda kotini. Hiyo ni police case in fact.
Na niko na list ya vitu yenye ukuje nayo na niko na list.
Hata unaona saa hii Boscan Alego Be
Umesema niko na pesa yako, niko na list.
unaenda kotini kwa sababu ulinyonyana.
alikuwa amepanda hapa juu. Dadi sikia, Alego Be alikuwa amepanda hapa juu.
Unaenda kotini kwa sababu ulinyonyana. Seriously.
Pia Alego Be alikuwa amepanda hapa juu.
Ndio hata na wewe nao unawachocha, hakuna koti naenda wakati.
Pia Alego Be alikuwa amepanda hapa juu. Road.
Koti ni yetu hapa hapa hapa.
It's not about is rough.
Koti ni yetu
It's not about
Gigi ongea.
hapa hapa hapa.
kunyonyana. This person
Gigi, Alego hawagi muongo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Si tunamjua for long time.
Alego Be alikuwa amepanda hapa juu.
Alego hawagi muongo.
Boscan, wewe unanijua kama muongo mimi?
Alego Be alikuwa amepanda hapa juu.
Boscan mimi.
Ngoja kwanza Alego.
Alego huwagi muongo.
Boscan sikia, Alego Be alikuwa amepanda hapa juu.
Alego si muongo. Mimi nimewambia my client is right. Mkanipinga. Nilisha join the dots kitambo.
Ongoja DCIO before uongee.
Mimi kama jaji nasema hapa hakuna kesi, kitu iko hapa.
Alego Be alikuwa amepanda hapa juu. Niseme nini? Alego Be alikuwa
Hapana, angalieni hizo nini?
Angalieni hizo chats. Ah.
DCIO, hiyo ni chat ulikuwa
We play audio. Sasa hakuna
Tulia,
ukiulizia pesa, wachana na hizo.
kitu inasema hapo.
ni vile tu mnalemea mtu mmoja, lakini DCI pia kuna
Ya, ongoja sikia Zidadi.
Hiyo tu ni ya nini ya pesa. Unless you know.
Alegobea alikuwa amepanda hapa juu. Alegobea alikuwa amekuja kuulizia mambo zake, akiambia watu wanue nguo. Tukakuwa tunapiga tu hapa story. DCIO akapanda juu. Alegobea akamwambia umekuja hapa, mbona una deny hizo vitu? Wakarushana maneno akashuka. Alegobea akasema wacha mimi nishuke niwawache. Alegobea akatoka akaenda. DCIO mwenyewe ndiye akaleta tena hii story. Wenye mko hapo chini semeni Gigi anadanganya. Nikamwambia DCIO unaleta hii story na hii story ukishinda ukiongelea kila saa wewe ndio unajiumiza. Nikamwambia vitu zenye Alegobea alikuwa anataka kunitumia mimi. Nikamwambia Alegobea sitaki. Alegobea akaplesha kwa hiyo simu nyingine mimi nikiwa nisikia. Nikasikia, nikamwambia DCIO hizo vitu zote nimesikia. Na mimi sitaki niingie kwa hizi trap yenye mkienda sijui alituma kwa nani mimi nipatikane niko ndani. Alafu nikamwambia huyu DCIO, mbona unashinda ukiongelea hizi mambo? DCIO akaniambia Alegobea hata akikuja simuogopi, mulete. DCIO anaenjoy hizi matopic ye mwenyewe, maana nimemwambia mbona unaongelea hizi mambo kila saa? Alegobea ameshuka. Sasa hii unaanza kuongelea Alegobea, ye mwenyewe ndiye akamake hiyo kukua topic. Akaanza kuongelea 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 kuongelea. Nikamwambia DCIO, Alegobea akirudi hapa saa hii usitoroke. Alegobea akakuja. Alegobea akaanza kumuuliza, yeye mwenyewe ndiye ameleta hii maneno imefika mpaka hapa.
Hapana Gigi Dola, huyu Dems amekuwa akiniongelelea kwa kila platform na unasema ni mimi ndio naleta maneno. No, wache uongo pia Gigi Dola.
But lakini si leo ni DCIO alianza kuongea then
Ninaongea right now, ninaongea wewe mwenyewe ndio
Kutoka
Alegobea akakuja.
umeongea hivi.
Yeah, for today ni
Novemba huyu dem
Kila time ni wewe
DCIO.
ananiongelelea. Mimi sijawahi ongea.
unaanzanga alafu Alegobea anakuja.
Sijawahi ongea. I've never.
DCIO, get out of my life because unaniita mimi ni muongo na wakati wewe ndio umeanzisha hiyo topic kwa akaunti yangu hapa. Penye Alegobea na kuongelanga mimi sijui.
Kwanza leo nayo ni yeye alianza.
Wewe ndio umeanza hapa mwenyewe.
I don't know about yesterday.
Nikakwambia nikakuambia wacha kuongelea hizi story. Nikakwambia wacha kuongelea hii story, Alegobea atarudi. Nyinyi sikizeni hii topic. DCIO mwenyewe ndiye ameanza kuongelea hii topic. Nikamwambia DCIO, mbona unapenda kuongelea ongelea hii story? Hii story unaongelea ongelea sana. Vi hapo ukamwambia je, vi ndio umwambia DCIO stop nini kuji explain. Daisy akamwambia sasa wewe mama mkubwa, mtoto wako akisikia tulilambwa kinembe sijui nini una celebrate. Nikamwambia wacha kuongea tena. Nikamwambia Alegobea akikusikia kuja hapa juu sitamshukisha. Mwenyewe alisema aje mlete simuogopi. Mwenyewe ndiye amesema mlete simuogopi. Alegobea kukuja
But
He said that.
ndio hiyo.
Gigi, ngoja nikukumbushe kidogo. Unajua upande kuna ule shoshi sitomtaja jina, majirani wanamjua. Salichukua manguo na mabega kayatupa nje baada ya usiku kudinywa ya kuingizwa vidole left right and center.
Ha?
Mambo yalipoharibika wakakimbia kwenda kumwona shosh, nani Chira mdogo aliozaliwa kule kwa Manzi wa Meru. Walipofika huko ule shosha akasema mi sirudi nyumbani kwangu, wewe nenda ukiendaga, kwa sababu alishachoshwa. Mambo yalikuwa ni mengi, chai ni nyingi Gigi. So ina maana huyu akija akikataa mambo kama haya, hii ina maana hii ni chai mara mbili. So mi na trust Alego. I trust Alego.
Aya, na sasa mimi Boscan, mimi Alego, mimi ndio nimeambia Alego watakupushwa kuambia tupeleshe audio hiyo kitu ya kwanza utafungwa, watakwambia ati sijui tumie mtu utafungwa, kwa sababu Alego ukitoa vitu vya watu unaonekana unafungwa.
QBK.
Na nikamwambia DCIO kaulize Rachel Otuoma ndiye atakwambia kuhusu Alego Be. Na Alego Be mimi naweka mkono wangu inakatwa, maana mimi najua Alego Be kuanzia kitambo akiongea kitu anaongea. Aya, huyu mwenyewe hapa DCIO amekubali, amesema ni sawa. Ni sawa. Nimekubali nilifanya hivyo. So DCIO mbona unakataa hizi? Na wacha nikwambie apart from that Boscan, DCIO tulimpata kwa nini ya wazungu huko. Akitongozana na mzungu huko kwa hii group ya hawa. Unawajua? Tulipata DCIO huko. Kuna mtu akasema, hata Lois alisema nilipata DCIO huko ameconnectiwa na mzungu, mama ameshuka. So DCIO, why do you deny? Kubali tu wewe uko hivyo, hakuna mwana atakuchapa. Dating side Nora unakumbuka hiyo, Mishi unakumbuka. So DCIO
Ama yuko tayari watu wajue ati analambanga kinembe.
Hapa Gideon naona kwamba DCI ako katika dhuluma kubwa, kwa sababu anatolewa, sijui kwa nini anatolewa, hata kama
Unajua kama mtu hayuko tayari kukubali analamba kinembe, amwezi mforce.
Zidadi, kwa sababu gani nimetoa DCIO?
anadanganya alikuwa hapo mfanye nini?
Nimetoa DCIO kwa sababu, acha nikupe reason kwa sababu gani nimemtoa.
Yes, hiyo ni dhuluma, hujuma.
Yeye anasema mimi ni muongo. Sikiza, yeye mwenyewe ndiye ameanza hii topic ya leo kwa live yangu, hujakuwa hapa Zidadi. Yeye mwenyewe ndiye amepanda juu Akaanza hiyo topic. Akasema sijui nini nini, anajiexplain. Tukamwambia mbona unajiexplain kwa hizi vitu? Kama ni uongo wachana naye, wacha kujiexplain. Nikamwambia Alego Babe akikuja hapa juu mkianza kuongelea hii topic usitoroke. Akasema mlete umuogopi. Sasa hiyo ndio mimi nilikuwa nasema DCIO anataka tu kila saa kila saa kila saa hii topic ikue. Jana imekuwa, juzi imekuwa. Kwa nini?
Naweza kuongea kidogo? Naweza kuongea kidogo?
Yeah.
Microphone, Anita.
Ah, okay. Gigi, tafadhali dadangu, hata kama amekuita wewe ni mwongo, ne, wacha kuite mwongo, lakini tusikilize pia saidi yake, tusisikilize saidi moja. Unajua pia tukisikiliza saidi moja, upande wake pia anaishiwa na nguvu. Tusiwe yani saidi moja sana kwa mtu mmoja, yani tusikilize saidi zote mbili. Hatuwezi sema huyu Alego Babe anaongea ukweli ama yule mwingine anaongea uongo. Wote wawili walikuwa kwa nyumba moja na wanajua ni kitu gani walifanya pamoja, na kila mtu yuko na stori yake, na sote tunajua kabisa hapa ndani, wakati watu wamekosana, kuna watu wanaikiliaga wengine hata uongo, hata kama wamekaa pamoja. Uongo lazima tuwekeane.
Mimi siwezi, Anita, kama unanijua mimi sijui kusema uongo.
Kwa hivyo lazima tusikilize saidi yote mbili. Hatuwezi sikiliza saidi ya mtu mmoja peke yake.
Kusema uongo.
Hawezi jitetea.
Village.
Ngoja niongee. Okay, ngoja mama, ngoja mama.
Alego Babe, ngoja.
Naomba kidogo niongee. Hatuwezi sema ni wewe peke yako ndo unaongea ukweli na yule mwingine anaongea uongo. Ni lazima tuwe mahali pamoja. Ndio maana tunakuwaga na majaji wa kusikiliza kesi saidi zote mbili. Hatuwezi tegemea pande moja, maanake mlikuwa nyote wawili kwa hiyo nyumba. Na wewe Alego Babe pia unaweza mwekelea yule mwingine maneno ama yule mwingine akapokea maneno na watu akashika yale uongo. Wacha nikwambie kitu chenye ambacho watu huwa wanaaminiki sana ni uongo kuliko kweli. Kwa hivyo tuangalie saidi zote, msimshushe, msimshushe.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza Alego Babe usonge.
Yeah. Ah, okay.
Anita, niko na swali. Anita, hii story imekuwa jana hapa kwa hii account, si ndio?
Yeah.
Venye hii story imekuwa kwa hii account waliongea jana, si ndio?
Yeah.
Sasa leo wewe Anita ni mimi na wewe issue zetu, si ndio?
Yeah.
Alafu wewe umerudi hapa umekuja kwa Gigi. Unaanza kuongea wakati mko tuko mimi na wewe hivi, si ndio? Vita ni yetu sisi wawili. Wakati tumepandishwa tukua hivi wawili, wewe unatoroka.
Yes.
Lakini sasa wakati mimi si yuko, unapanda unaongea, unanielewa?
Yeah.
So nimeambia DCIO, hii topic unapenda kuiongelea, wewe ndio unaimake inakuwa nini kubwa.
Ah.
Achana na hiyo story. Mimi nikasema mimi nimeshauza, wewe ongea. Mwenyewe akaanza kujiongea, akajiongelesha, akajiongelesha, akajiongelesha. Nikamwambia DCIO, wachana na hii story. Hii story ni mbaya. Daisy akamwambia hata wewe mtoto wako akisikia tulifanya hivi na hivi, ulinyanyuliwa matako surely. Unaona watu wakakuwa wanampea advice. Lioness hapa akamwambia wachana nayo, kuexplain si vizuri. Unasikia? Mimi nikamwambia DCIO, pia wewe tumia akili. Wachana na hizi vitu. Mwenyewe akaniambia mlete Alego Babe. Nikamwambia nikileta Alego Babe utatoroka. Alego Babe akapanda juu, wakaanza stori zao. Sasa mimi kenye inaniuma si ati nimemshukisha ati nini. Hizi story hata mimi nilisikia juzi nikashtuka, mimi sikuwa najua. Alego Babe jana amenipigia. Na hata nikwambia Anita, mimi siongeangi uongo.
Yeah.
Siongeangi uongo. Mimi nikisema kitu ndio unaona nikiambia DCIO wewe ni mjinga.
Yeah.
Maana mimi ninajua mimi kwa haja gani nimdanganyie DCIO nipate faida gani?
Yeah. Okay.
Hakuna.
Yeah. Gigi nimekue.
So ukisikia mimi nasema, ukisikia mimi nakwambia, mimi namwambia Alego Babe, DCIO kubali iishe.
Yeah.
Na kama wewe ni mwerevu, wacha kuplesha plesha hizi vitu.
Okay.
Kwa sababu kenye mimi nilisikia jana na nikiangalia DCIO hata siwezi kumtrust tena huyo msichana.
Okay. Okay, sawa sawa. Gigi, nimesikiliza saidi yako. Sasa to short this story tufanye hivi.
Siwezi kumtrust mimi.
Lile limetokea, wacha liwe hivyo. Maanake sasa itafikia mahali huyo DCIO ataanza kuatakiwa na hizo video. Mimi nilikuwa naomba Alego, tafadhali, kama uko na hizo evidence weka kumwebisha shetani, maanake usipoweka pia sisi tutakuona unaongea maneno ya uongo.
Usiniombe kitu yoyote. Wacha kuni command kenye nifanye. I don't know you. Don't command me.
Sijakukomandi, sijakukomandi.
Do not command me. I'll do what I want, not what you tell me.
No, no, no.
Please avoid me.
Tuko hapa kuongea, hatuko hapa kukosana.
Alisema ameenda kwa polisi, evidence zote zitakuwa kwa polisi.
Alego hata nikuambie, ngoja Alego hata nikuambie, DCIO ngoja Alego hata nikwambie kitu moja, huko Kenya fanya hiyo mistake.
Kwa polisi.
Huyu si ndio huyo, fanya just Alego nakwambia fanya hiyo mistake utashikwa. Trust me.
Tutaenda police station pali ameenda, nitatoa hizo. I owe you nothing, Anita.
Hata hizi story, hata hizi Alego Babe story zote ameongea kutokea jana.
Sita wacha hii story, kuma yako sio yenye, sio kuma yako ililambwa na sio mdomo yako ilitumika.
Huyu DCIO akitaka kumchukulia sheria na mshtaki anaweza shtakiwa.
Sio kuma yako na sio mdomo yako, you can climb down. Sio kuma yako ilitumika ama mdomo yako. Umesikia? Ama unataka kulambwa?
Pole mama kwa kuumia. Pole. Kwa jina la Yesu.
Then kabisa shuka.
In the name of Jesus.
Utalambwa.
Wewe.
Nalambike.
Na alambike na usikie kama venye huyo alikuwa nasikia yapiga kelele. Nataka yogurt zangu sita nilitumia kwa hizo matako zako kubwa.
Umekana. Taki. Ehe.
Gigi, Gigi, wacha nishuke, wacha nishuke Gigi, sio kulambwa, wacha nishuke.
Ah, tulia hapo wewe.
Wacha niende Gigi tafadhali.
Tulia hapo wewe.
Naeka mikono juu.
Tulia.
Mi naambia DCIO.
Imagine huyo dem venye nilimfilisha anasikia raha, alafu hapa anakuja kunidanganyishia.
Gigi, wacha niambie watu kitu kidogo.
Gigibela, mimi shida yangu ni huyu mwanamke ni muongo. Mimi sipendi
Naam.
Wacha niambie watu kidogo.
uongo. I'm very allergic to uongo.
Guys, jana kulikuwa na vita vikubwa sana vya kwamba Boscan afukuzwa kwa Wakenya, lakini nataka kuambia leo kwamba hapa tuko Uganda, tuko Uganda saa hizi.
Mimi penye nimefika Zidadi, I respect Boscan.
Kwa hivyo na sisi tunakaribishwa Uganda, tunakaribishwa mahali popote.
Zidadi, mimi I respect Boscan. Na respect. So Lioness na kila mtu, Boscan I respect me, I have to drop this life.
Why?
Sitaki kukosea wewe, unataka kukoseana heshima na nani?
Kijana sita.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.